Wakenya, nataka kuwasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Justina Syokau, Madam 2020. Najua wengi walinijua na wimbo wa 2020 na nashukuru. Kuna issue imekuwa ikinisumbua, yaani jambo tu imekuwa ikinisumbua sana kama mtu, na unakuta saa zingine sina nguvu ya kuisema na yani sijui niseme nini yani, na nimeona ni vizuri niseme tu, munisaidie kwa mawazo, muniombee kwa wachungaji, mkutane tu muniombee, kwa sababu hii jambo ni kitu ambacho kimenisumbua for 11 years, above 11 years, yani it's above 11 years that I've been alone. I've been so single alone and I fear men. What people don't know is that I talk a lot, I can joke, but the truth behind the scene is that I fear men a lot. Since I was left by my ex, I fear men. I have a lot of fear. Is in like I fear to be heartbroken again. And I find myself even wakati mtu ananikatia nashtuka. Nashtuka na ninakataa kuendelea na communication mtu hata akiniambia ananitaka. So nimekuwa single for 11 years, more than 11 years because nilifukuzwa 2020, 2013 na nikalea mtoto wangu, tulifukuzwa nikaland kwa street za Nairobi, tukalala nje, then I went home. I was not accepted, as in like wazazi wangu walikuwa na denial, and then ukapata hawataki single mother, wanataka nitoke home nirudi tu kwa ndoa yenye ilikuwa so toxic. So it was so pathetic and I made a decision that wakati nilirudi Nairobi I started zero and I said to God, God give me grace to take care of my child and to keep myself away from men because I was fearing to be heartbroken again. I was fearing to go through trauma again. And it has been disturbing me. Imagine now for the last over 11 years, mimi sijaguzwa na mtu, yani sijaguzwa na mwanaume. Yani unakuta tu kutu inanimaliza, yani kutu inanimaliza in this way. Mimi ni mtu ambaye nimeokoka. So unakuta Biblia inasema mwili yetu ni hekalu ya Mungu. So and me I preach a lot. People who know me wanajua nahubiri sana. So unakuta siwezi peana hata nikiwa nasikia hiyo kutu. Nasikia kutu inanimaliza ndani yangu, nasikia tu ndani yangu mimi nataka tu kucuddliwa, nasikia tu feelings kama mwanadamu, lakini nazicull because naogopa mwanaume, naogopa kuolewa, naogopa mtu atanitendea mabaya. I don't know kama kuna mtu anaelewa venye nasema. So unajua kama mwanadamu tu, sijui kama Wakristo wale wengine wanakuanga kama mimi. Yaani mi nasikianga tu feelings mingi, nasikia tu nataka kucuddliwa, nataka kushikashikwa, nataka yani nikuwe na mwanaume unajua. Lakini sasa unajua nimeokoka, hakuna pia ninajulikana sana, unakuta hakuna lodge hata naweza ingia. Unakuta tu niko so yani I cannot say and I fear men. Kwanza mimi nikiona tu mwanaume na akinikatia mimi nashtukanga. Na sasa mimi kuna vile ninaweza sema ya kwamba naomba tu wachungaji, kama kuna mtu anaona hii video, I want you to know the reality behind the scene. What Justina does not tell you guys is that I can talk a lot about marriage. I encourage people to get married. I talk about marriage, how you're supposed to stay with your husband. Naongeleanga kuhusu vile unapaswa kumpa mume wako, vile unapaswa kumpatia bibi yako usafi katika ndoa. Naongelelea vitu mingi sana. Yani nakuwa daktari wa mapenzi, nakuwa yani naongoza wanawake wengi sana, nawafanyia counseling therapy. But mganga hajigangi. Mimi nadhani nahitaji therapist wa kunionyesha kwamba napaswa kukubali mwanaume. I don't know how I can face again a man, but nina feelings. I don't know how to go about it. I don't know nitawahi kubali mtu aje. Naweza tamani nikuwe kwa relationship. Naweza tamani sana nipende mtu because nina uoga wa kupenda. Moyo wangu kuamini mtu umekuwa ngumu. I was so heartbroken. So mi naomba tu mniombee wachungaji. I'm very serious by the way. I'm very serious. Mniombee na mfunge muombe, kwa sababu mi nimekuwa nikifunga peke yangu na I work. Again, Kama uko hapo we ni mwanaume, mimi kuna quality ya mwanaume nataka because of now you know I've been alone all this while. Mimi ni mwanamke ambaye nilifukuzwa tu after kuzaa na operation. Immediately tu nikafukuzwa and we landed in the streets, and you know streets hakuna sanitary pads na umezaa tu operation, uchungu, huwezi tembea, mtoto ndo huyo, pampers, you know the suffering I went through. Yani kitu yenye nafanyanga tu ni kugive back to the community, ni feel kama naridhika, naona yani nasaidia pia watu ambao ni wagonjwa, nasaidia tu mtu nikikutana naye ako na shida na feeling ni kama remedy, it's like ni kama naponya kidonda ambacho kiliachwa. But now I'm coming out clean that I need to get again married. I want bwana number 2. Nataka mwanaume ambaye cha kwanza mwanaume ambaye ako tajiri. Cha pili mwanaume ambaye ako 40 years. Cha tatu mwanaume anawezana na style deadly deadly. Mimi ni mwanamke ambaye naweza taka kama ni pale mambo ya bedroom, ukute ni mtu anawezana na style zote. So asikuje na kitambi. Mtu asikuje na kitambi. Yaani sitaki mwanaume ako na kitambi. Nahitaji mwanaume ambaye anawezana na style zote. Tukiingia hii style anawezana, tukiingia kwa hii anawezana. Na mwanaume ambaye anajua kuandaa mwanamke ama foreplay, yani mwanaume anajua kuandaa mwanamke, mwanaume anajua kuniprepare, mwanaume ambaye ataweza kuwa anaweza kunipa mapenzi na kunifanya ni feel like a woman. Kwa sababu muda mwingi wakati nilikuwa kwa ndoa nilikuwa nasikia ni kama narepiwa, kwa sababu ilikuwa tu ni quick services, hakukuwa ile romance I expected, hakukuwa kulambwa, hakukuwa foreplay, yani unakuta tu ni kama mimi ni product nimenunuliwa. Yani unakuta tu mi wakati tu nahitajika tu ndio napinduliwa. Na unakuta hata hakuna kiss, hakuna nini, hakuna chochote. So naweza tamani sana kwa my next marriage, I need to be pampered as a woman. I need to be loved. I need not to be beaten. I need somebody who is caring, somebody who loves, who love children. Mwanaume ambaye tukizaa na yeye venye tutaenjoy kitandani, tuenjoy kulea pamoja. Juu saa hii naleanga mtoto peke yangu. It was so painful that I got married with a very big wedding by somebody who was born again, and that person mistreated me back to back. And he made sure he had to throw me out. And the time I need him most, wakati nimepata mtoto. So naweza sema ya kwamba mimi niombeeni sana, nikipata bwana namba 2, nipate mwanaume ambaye atakuwa hata pia ananipeleka out, ananipeleka vacation out, hata kama